A few moments later.
Sasa mi nilipeleka manzi yangu kwao ni Nyandarua. Mi nikasema juu tumefika, siwezi kaa hapo na kina my in-laws. Nikaenda wapi? Mi nikatokezea mtaani. Sasa kutokea mtaani mi nikaenda base ya Mutura. Nilikuwa na chwani kwa mfuko. Na juu napenda hata nikienda base ya pork mi nakulanga masikio, nikamwambia nikatie kwanza sikio, nikakatiwa kasikio. Ai bro, sikalikuwa katamu aje. Nikajiuliza kama hiyo ni masikio na kaulimi. Akanikatia kaulimi ya 10 bob. So nikajiuliza kama hiyo ni ulimi na mutura yake. Kwanza nikiziangalia vile zilikuwa zinakaa, ai, ungefikiria ni kaparo walipika. So nikamwambia nikatie mutura ya 10. Nikasema kama ningekuwa na pesa zingine ningepelekea demu yangu. So asubuhi jana ndio tulifika Nairobi. So tukalala. Asubuhi nikiamka, asubuhi kuamka juu ya baridi ya Nyandarua tulipata homa. Sasa mimi nilikuwa na kukohoa, nikajiuliza kwa nini ninaboeka. Nikajiuliza kwani nilikosea wapi jameni? Kumbe ile nyama nilikula ilikuwa ya dogi. Nishike vizuri, nishike vizuri. Kumbe nyama nilikuwa ilikuwa ya dogi. Sasa nilikuwa naomba juu mimi sisikii kama ni mimi tena. Naomba serikali ingilie kati. At least niende nitolewe hiyo umbwa. Nirudishiwe mimi uanko wangu. Nirudishiwe mimi, ikuwe mimi ni mimi.
Na ukikuwa anti?